Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au DR. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu namna ya kufanya ya kumfarakanisha mtu anayetembea na mkeo au mume wako. Katika maisha kuna watu wamepitia maisha ya dhiki sana na mitihani mizito sana na wapenzi wao katika kupambana na haya maisha. Alafu anakuja mtu ajulikani alikotoka, anakuja na mrubuni mkeo au mume wako kupitia wadhifa aliyekuwa nao au cheo alichokuwa nacho, au anatumia dawa kutenganisha we na mpenzi wako, alafu anakuwa naye yeye kwa sababu zake binafsi au kwa matamanio ya moyo wake. Sasa nakuletea elimu namna ya kufanya kumtenganisha mtu anayetembea na mkeo au mtu anayetembea na mume wako. Kuna watu wametumia muda mrefu na gharama kubwa sana kuwasomesha wapenzi wao kwa ajili ya malengo ya maisha yao ya baadaye. Mwisho wa siku mpenzi anasomeshwa, anakuja kurubunika na mtu mwingine. Sasa leo nakuletea elimu namna ya kufanya kumfarakanisha mtu aliyeingilia mahusiano yako. Je, ni elimu ipi ambayo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Inapofika siku ya Atwardi, siku ya Jumatano muda wa saa 9 ya mchana, utatafuta karatasi nyeupe kisha utaandika tarasimu hii unaiona hapa. Na wakati unaandika hii tarasimu utakuwa unasoma utajo huu ya Ghaliu ya Adhim, ya Ghaliu ya Adhim mpaka utakapokuwa umemaliza kuandika tarasimu hii. Kisha utaandika jina la mwanaume anayetembea na mkeo ambaye unahitaji kumfarakanisha, na mbele utaandika Hawa. Kama unafahamu jina la mamake mzazi utaliandika, kama ulifahamu utaandika Hawa, au utaandika jina la mwanamke anayetembea na mume wako, na kwa mbele utaandika jina la mamake mzazi. Kama ufahamu utaandika Hawa. Lakini kama ufahamu jina kabisa pia la mtu anayetembea na mkeo au mume wako, sawa eh? Chukua ardhi, chukua mchanga wa ardhi, kisha tia nia: ewe ardhi, mtu yoyote anayetembea na mke wangu au mume wangu kama yuko hai na anakanyaga hii ardhi, na kuomba kupitia wewe ardhi, popote alipo, kwa sababu wewe ni ardhi na una uungano wa undugu na ardhi aliyopo yule mtu anayetembea na mke wangu au mume wangu, na kuomba ewe ardhi na kuchanganya katika tarasimu hii, ukamshike popote alipo mtu anayetembea na mke wangu au mume wangu, sawa. Baada ya hapo utachukua dawa inayofahamika kwa jina la ndazia, pia utachanganya kwa pamoja, na utachukua na dawa inayofahamika kwa jina la mzima, pia utachanganya kwa pamoja katika hiyo tarasimu, sawa eh? Kisha utachukua majani ya mti huu na mizizi ya mti huu na maua ya mti huu, unamaanisha huu ni mti wa mvumanyuki. Mti huu ni mvunja kesi, ni mchakana mbingu. Mti huu unajenga, mti huu unabomoa, na mti huu pia una hukumu, na nimeshauzungumzia, una somo lake kabisa, miujiza ya mvuma nyuki. Utachukua mvuma nyuki kama ulivyo, kuanzia majani, maua mpaka mizizi na mti wake, utachoma, utapata ule unga, utaenda kuchanganya katika tarasimu yako, kisha utafunga. Ukishakuwa umefunga, nenda kazike katika lalo la zamani kwa manuizo maalum. Basi hakika kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule mtu ataachana na mkeo au mume wako kwa manuizo maalum. Au kama unafahamu wanapoishi, basi nenda kazike katika nyumba wanayoishi mlangoni kwao, au katika njia ambayo unaamini kabisa watapita, basi hakika wale watu watafarakana. Au ukiona uelewi sana, tafuta picha ya mkeo au mume wako ambaye ameanzisha mahusiano na mtu mwingine, tafuta na picha ya yule mtu muhusika. Kama una picha zao zote mbili, safisha, andika tarasimu hii hii ndani ya picha, Kisha weka mchanganyiko wa hizo dawa, funga kwa pamoja. Baada ya kufunga katika mchanganyiko hizo dawa, namaanisha ufungaje, utatumia limao, utapakaza zile picha zitanasiana, zikishanasiana utachukua mkasi, utakata vipande viwili. Kipande kimoja nenda kazike katika kaburi lingine na kipande kingine nenda kazike katika kaburi lingine. Utakapokuwa umemaliza kuzika katika makaburi mawili tofauti, utatia nia wakati unaondoka na usigeuke nyuma. Au watu wakafarakane na wachukiane kama wanavyochukiana paka na mbwa. Au watu watengane kama ilivyotengana ardhi na mbingu, watengane kama ilivyotengana mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, na pia watengane kama makaburi yalivyotengana. Ikiwezekana wapigane, waumizane, wauane, wasijuane. Hakika ndivyo itakavyokuwa. Usiende kufanya mfarakano huu kwa watu ambao hawastahiki au kwenda kumfarakanisha mtu na mkewe. Hakika hii itakurudia wewe mwenyewe na mpenzi wako ndio mtakaye farakana. Fanya mafarakano haya katika haki. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano, basi kwa Dr. Mussa zipo. Na kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, upo na mitihani katika biashara unayoifanya, unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji madaraka, Dr. Mussa na kila aina za dawa mbalimbali hapa, na dawa za mivuto ya mapenzi na dawa za maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete ya bahati, pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali za kukupa mvuto wa kupendwa kila kona ya dunia utakayopita. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha? Kama unavyoona Daktari Mussa hapa navyomiliki mamilioni ya fedha. Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho kwa tiba pamoja na dua? Usite kuwasiliana na mimi Daktari Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usite kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.